Anaitwa Bernard Mombeki Mukasa.
Mm.
Ni mzaliwa wa 8 katika familia ya watoto 11 ya baba mzee William Mukasa na mama Aporonia Kashaga Mukasa.
Ndio, ndio.
Nimezaliwa miaka 43 iliyopita. Nimezaliwa kijijini Mugambaizi, kigango cha Byamutemba, parokia wakati huo ilikuwa inaitwa parokia ya Kasambia, lakini baadaye miaka ya karibuni hapa tulimegwa, sasa tuko parokia ya Mutukura, jimbo la Bukoba.
Mm. Mm.
Kwa nyumbani kwetu mimi ni mkoa wa Kagera, Bukoba, na kikanisa ni jimbo la Bukoba.
Okay.
Ingawa nikiwa na umri wa mwaka kama 1.5 hivi, basi tulihama tukahamia jimbo la Rulenge, sasa hivi inaitwa Rulenge Ngara, parokia ya Biharamulo.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya vita ile ya Kagera, wazazi wakakimbia vita, na wakati huo baba alikuwa anafanya kazi huko Biharamulo, basi tukaweka makao huko. Kwa hiyo kule nyumbani kwetu tulikuwa tunakwenda kusalimia. Kwa kukua na kuanza kuimba na nini, nimeanzia huko Biharamulo.
Ah, okay.
Kusoma elimu yangu, umeniuliza kuhusu elimu. Nimesoma shule ya msingi Biharamulo huko huko, nikaenda sekondari ya wavulana Tabora, Tabora Boys, baadaye ni sekondari ya juu nikasoma DIT.
Mm.
Wakati huo kulikuwa na sekondari DIT, kichuo cha chuo cha teknolojia, lakini wakati huo kulikuwa na sekondari ya A level ya miaka kama miaka mitatu hivi.
Ah.
Tulianza sisi, alafu intake kama mbili baada yetu ikaondolewa baada ya mkanganyiko kati ya, wakati huo kulikuwa na wizara mbili za elimu, wizara ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia inayoendesha chuo na wizara ya elimu na utamaduni inayoendesha shule.
Mm. Mm.
Kwa kukawa na kama mivutano ya mamlaka, sio mivutano such, yani kama kuna mkanganyiko hivi, wakaamua kuondoa ile sekondari ambayo ilikuwa na combination mbili tu, PCM na PCB.
Mm.
Baada ya hapo chuo kikuu nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nikasoma chuo kikuu cha Mzumbe na nina shahada ya usimamizi wa biashara katika mchepuo wa masoko, na ambayo kwa kweli ndio nimeifanyia sana kazi katika maisha yangu katika taasisi tofauti tofauti, lakini karibu zote ni zinazohusiana na mawasiliano.
Mm. Ah, okay.
Mawasiliano ya simu kwa maana ya telecom, na baadaye mawasiliano ya habari kwa maana ya media industry, kabla sijatafuta kujaribu kutafuta pa kuzeekea, pa kustaafia. Nikajaribu sasa kujiajiri mwenyewe.
Eh.
Nina kampuni yangu bado ndo inatafuta kukua kua, inaitwa Nimeonja Pendo Communications Limited, ambayo kazi zake kuu ni tunasema consultants, natafuta lugha yake rahisi,
Mm. Ushauri.
ushauri uelekezi wa masoko, marketing consultants, lakini na habari kwa ujumla.
Eh. Okay. Mm.
Ndivyo ninavyofanya sasa katika maisha hayo. Kimuziki, nimeanza kuimba nikiwa na umri wa miaka 3.
Mm.
Nimeanza kwaya nimeanza kuimba kabla ya hapo, ila kwaya kujiunga na kwaya nilikuwa na umri wa miaka 3 huko kwaya Mtakatifu Cecilia Biharamulo.
Kwa Yanki kabisa.
Kabisa. Wakati hata kuongea siwezi kuongea vizuri, kunyoosha maneno, na sadiki nasema na chadiki.
Mm. Mm.
Nakumbuka nilikuwa naimba, kuna misa moja maarufu ya zamani, na sadiki kwa Mungu na nilikuwa naimba kitoto sauti ya tatu, na chadiki kamongo, na chadiki kamongo, na chadiki kamongo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa nakuwa hivyo, naimba vizuri, nakumbuka watu, mwalimu akitufundisha leo, kesho kutwa akaja amechelewa kufika, na wakumbusha sauti zote nne, kwa sababu nilikuwa naweza kuzi.
Mm.
Kwa nilianza huko.
Ah, ulikuwa vizuri.
Kwa huku kote nilikopita nikisema nasoma, nilikuwa nasoma huku nikiimba mpaka sasa.
Eh. Ah, safi kabisa.
Ndio.
Ah, umetuambia lakini pale DIT umesema kulikuwa na PCM na PCB.
PCB. Ndio.
Alafu baadaye umekuja kuchukua shahada ya masoko. Naona kama vitu viko tofauti, ilikuwaje hapo?
Ya, kwenye maisha bana, unajua kuna vitu tunavyovipenda, lakini kuna vitu ambavyo vinatufaa.
Mm.
Mungu huwa anatupa kile ambacho anaona yeye ndicho anataka kututuma.
Mm.
Mimi niliwahi kuwa na ndoto ya kuwa daktari sana.
Mm.
Na tangu utotoni huko kote nilikopita sikuwahi kudhani kama naweza nikaishi bila kuwa daktari. Nilikuwa napenda sana udaktari. Na nilikuwa naweza masomo hayo yanayohusiana na ambayo baadaye unaweza kuja kusoma udaktari.
Mm.
Nilikuwa nafanya vizuri sana. Ikafika wakati tunafanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita, ingawa kabla ya hapo kuna watu wakawa wananiona pia katika maeneo mengine.
Mm. Mm.
Wananiambia masomo ya biashara unaweza kufanya vizuri sana, lakini masomo ya sanaa na hasa nilofanya nao kazi huku kwenye muziki, wananiambia huku unaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo nikawa yani kama niko katikati hivi. Ila mimi nafsi yangu ilikuwa napenda udaktari.
Na kwa hiyo ulisoma PCB pale.
Nimesoma PCB na nilikuwa naifanya vizuri sana.
Mm.
Bahati mbaya wakati tunafanya mitihani ya taifa kulitokea udanganyifu.
Mm.
Shule yetu na shule nyingine mbili sitazitaja,
Mm.
zilikuwa implicated, zilituhumiwa kushiriki kwenye udanganyifu wa mitihani ya hiyo ya taifa.
Mm. Mm.
Na kwa kweli kulikuwa na viashiria vya ukweli huo, kiasi kwamba hata baraza la mitihani na serikali huwezi kuwalaumu sana.
Mm. Mm.
Sasa wakati tumeimaliza mitihani, wakati huo bunge lilikuwa linaendelea, muda mfupi baada ya mitihani, nafikiri kwa bunge la bajeti,
Mm.
waziri wa elimu wakati huo Profesa Juma Kapuya alibanwa bungeni maswali kuhusiana na udanganyifu uliojitokeza.
Mm.
Akapigwa pressure mpaka akatoa tamko kwamba shule fulani, akazitaja majina, shule fulani na fulani na fulani itabidi wafutiwe matokeo.
Mm.
Sikio nakumbuka nililia sana. Ile taarifa imetolewa, kakaangu amerudi na gazeti nyumbani, nilikuwa naishi kwa kaka, ananionyesha waziri amesema inabidi wafutiwe matokeo, ametamka bungeni.
Mm.
Sikio ndio nilitunga wimbo unaitwa Moto Taulo Langu, kwa sababu ya yani kuona sasa jitihada zote. Lakini bahati nzuri tunamshukuru Mungu, kumbe baraza la mitihani labda kwa maelekezo walipata maelekezo zaidi au vinginevyo, badala ya kufuta mitihani yote wakafuta yale masomo papers niseme, ambazo ndizo zililalamikiwa kwamba huu na huu imevuja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano chemistry tulikuwa na paper tatu, paper 1, 2 na 3.
Ah, okay. Mm. Mm.
Paper nafikiri 2 au 1 sikumbuki, mojawapo ikaondolewa kabisa.
Mm.
Lakini marks wanazigawa kwa tatu. Physics hivyo hivyo. Kwa hiyo shule hizo tatu mwaka huo matokeo yetu yalikuwa mabaya sana kwa sababu hiyo. Kwa mimi nikajikuta nimepata daraja la tatu, Division 3.
Mm.
Sikutegemea hivyo, lakini ikawa imekuwa hivyo. Na nilimshukuru Mungu kwa sababu kuna mtu ambaye pamoja kwamba nilikuwa na matarajio makubwa sana ya kupata daraja la kwanza tena la juu kabisa,
Mm. Wani ya tatu.
ila kuna mwenzangu ambaye alikuwa mzuri kuliko mimi, yeye alikuwa PCM, sitamtaja jina, ambaye nilitarajia hata tungesikia hapa shuleni kwenu kuna wani hii, angekuwa ni yeye.
Mm. Mm. Moja.
Wangesema mbili ndio na mimi ningejihesabu.
Eh.
Yeye bahati mbaya alipata sufuri kabisa, yani alipata, niseme walimpa. Matokeo yake yalikuwa F kila kitu, ambapo tunaamini ni matokeo ya hiyo adhabu.
Eh. Mm.
Kwa ndio maana nasema namshukuru Mungu kwa sababu kama niliangukia daraja ambalo sikulitegemea, lakini lilikuwa na nafuu ya kuweza kunisogeza kuliko wengine ambao walipata changamoto zaidi.
Mm. Sifuri kabisa. Mm.
Na waombea walikuja kupambana baadaye walikwenda.
Mm.
Sasa wakati huo ilikuwa ili uweze kupata udaktari tulikuwa tunaambiwa, na nafikiri ndivyo ilikuwa kweli, chuo kilichokuwa kinatoa shahada ya udaktari kilikuwa hiki Muhimbili.
Peke yake.
Wakati huo bado ni chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, na kilikuwa na nafasi 100 tu.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kupata daraja la tatu by then ukapata ile nafasi.
Mm. Sababu wapo waliofanya vizuri zaidi.
Nikawa na ujinga, yaani nikasema kama siendi kusoma udaktari
Eh. Mm.
sisomi kabisa, yaani kama nikazira. Kwa hiyo walezi, wazazi walifanya kazi kuniweka sawa saikolojia. Basi baadaye ikaja ikakaa sawa, lakini sasa nikawa kama nikiziangalia kozi nyingine za sayansi, masomo nilikuwa nimesoma, nikawa naona kama haziendani, na baadaye nikaona kama hii biashara mbona inaweza ikawa nafuu kidogo. Basi nikajikuta nimeingia huko na Mungu akabariki nikaenda.
Okay.
Ninachoamini ni kwamba ndiko Mungu alikuwa kanipangia.
Mm.
Ndio
Mungu anatupa tunachostahili, sio tunachotaka.
tunachostahili, sio tunachotaka.